Msanii maarufu ambaye pia ni mwanasiasa Robert Kyagulanyi anayejulikana kama Bobi Wine ameongoza maandamano kupinga kodi iliyoanza kutozwa kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii Uganda. Kwa mujibu wa kodi hiyo, mtumiaji anatakiwa kulipa shilingi 200 za Uganda kila siku kuweza kutumia Facebook, WhatsApp, Instagram na kadhalika. Wanaharakati na pia waandishi wa habari wameshiriki katika maandamano hayo ambayo mwanzoni yalikuwa ya amani, wakipitia katikati mwa jiji la Kampala. Lakini polisi waliwatawanya waandamanaji hao ambao walikuwa wameanza kumsikiliza Bobi Wine akihutubia wananchi kwenye kituo cha matatu. Mwanasiasa huyo alikwepa kukamatwa kwa kukimbia hadi bungeni. Kwa kuwa polisi hawawezi kumkamata mbunge katika majengo hayo bila idhini ya spika, walibaki wamedua nje.